Pia kuota kisima kinajulisha gereza. Unapoota kisima pia maana yake inajulisha gereza vile vile, na kwa fasiri hii pia utaikuta hata Mtume Yusufu mwisho wa hadithi yake mpaka kuja kufikia yale mafanikio yake, alienda kufungwa gerezani, ndipo akaja kuyafikia yale mafanikio yake ambayo alibashiriwa mara ya kwanza kabisa, akamweleza baba yake wakati wa udogo wake. Kwa hiyo kisima kinajulisha gereza, au pia kisima kinajulisha kaburi eh? Hiyo inatokana na yaliyomkuta Mtume Yusufu alayhi salam katika kisima ambacho alichoweza kutupiwa ndani yake. Sasa hiyo ilikuwa ni fasiri za aina mbalimbali za kuota kisima kama kisima, yani bila kujalisha imefanyaje imefanyaje imefanyaje. Sasa nakuja katika zile kisima na nukta zake za aina mbalimbali. Naanza na nukta.